Kuku kwa chini. Alipokuja tu hivi na yeye akafika akatokoa mboga.
Lete baskeli yangu niende sokoni.
Baba na mimi tunaenda sokoni.
Eh.
Bali bajo bulijo ne bansabo mukwano ne badane bulijo ate jaso wange. Bulijo ne bansabo mukwano ne badane bulijo ate jaso wange. Bali bajo bulijo ne bansabo mukwano ne badane bulijo ate jaso wange.
Bali bajo bulijo ne bansabo mukwano
Ne badane bulijo ate jaso wange. Amba suku
suku mama wa amba suku suku mama wa. Twende mnadani. Sasa hii mnada leo natazama nikauza mbuzi yangu ninunulia mama toto. Rafiki.
Karibu
Haya, nifunge mbuzi yangu kwenye mti yako.
Funga tu rafiki, haina shida hiyo.
Haina shida Mbuzi yangu nanenepa na kuwa na nguvu. Rafiki, naona mbuzi napiga, mbuzi nanenepa kuliko mwenye mbuzi.
Mbuzi nakuangusha. Muuze tu huyo akuondolee shida.
Nauza hii mbuzi. Haya.
Karibu rafiki.
Sasa rafiki, leo nauza nini?
Leo hapa ameleta mchele. Ile kitu anapenda watoto rafiki.
Chakula Mswahili?
Na hapa ameleta mahindi ya ngararumu.
Sawa. Na hii mandazi.
Cheka rafiki. Bado naosha mandazi yangu na mkono unatoboa na fimbo yako.
Kitu yenyewe mandazi tu.
Heshimu biashara ya mtu.
Sawa. Haya, Fungia chakula Mswahili.
Fungia mandazi yako haraka haraka uone.
Funga hiyo. Hiyo inaitwa mchele.
Na mchele naweka yote na mandazi.
Yote, Funga yote.
Na mandazi atalipa faini.
Nataka ile kijana yangu hiyo ndio yako.
Hiyo haina shida rafiki.
Haya.
Atakuwa hata mimi anapendana.
gani? Nadai bei gani?
10,000 na faini ya kutoboa mandazi yangu.
Oh, mara matatizo. Naona kiburungutu ya mtu yote. Najaa kwenye mnada hii.
Ashata.
Haya, mara matatizo.
Haya, rafiki. Haya.
She. Nani naiba mbuzi yangu? Mbuzi yangu naenda wapi? Rafiki, wewe naona mbuzi yangu pale? Oi, mbuzi yangu hapa.
Hey, mbuzi wa leo amenona. Hey. Puf. Leo naona nyama leo itakuwa nzuri sana. Ngoja nimwandae. Subiri.
Aha.
Leta mia yangu.
Kumbe dogo unijui.
Umeniibia mia yangu.
Unijui, Aha, Mimi
Nipe mia yangu. Oh, kumbe unijui. Anijui, anijui. Ananiibia timu yangu mimi kwa huku ndo ananiibia.
Elunje piga. Elunje mpa kitu.
Mimi ndio mwenyewe uliza.
Wewe ndio John Cena wa Tanzania, Elunje.
Njoo sasa uone. Njoo samba.
Unafikiri mimi sijui?
Nikuumize chini. Nikuachie chini. Nikuachie.
Mtoto nikufanyaje wewe? Nakuuliza nikufanyaje wewe?
Eti wewe baba huyu ezi amekuja sasa mimi niliokota mia. Ndio sasa eti akaja akaichukua huku hivi kwenye mfuko wangu. Ndio ingawa hapa sasa.
Nisaidie mzee.
Sasa wewe ndio utanijua mimi. Twende.
Mzee, mzee, mzee. Mzee.
Wasomaji wote mwimbe limbo ya Muize matika yakalitembera.
Wasomaji wose mwimbe limbo ya Muiza matika yakalitembera. Mnyama lenye mulitizenye matika kungunda mtondo sio ya
Wewe mama Elunje, nimekwambia mtoto wako amenishinda.
Umefanyaje tena Elunje?
Utajiona naye mwenyewe.
Umefanyaje tena?
Sasa mama, sasa sikiliza sasa. Si mimi tumetoka hapa na baba tukaenda sokoni. Sasa kule nikaokota kashingi mia aka kamoja. Ndo kalikuwa kwetu kakaja katoto kadogo eti kafupi hivi. Kakaichukua nikakwambia kumbe unijui. Nisubiri sasa mama, subiri nimalizie. Eti kakaichukua nikamwambia unijui. Nikakashika mama nikakanyanyua vyapu kama alivyokunyanyua baba siku ile akakupiga. Nimekapiga hivyo hivyo nikakapiga mangumi tu.
Elunje, unajifanya umeokota ile shilingi 100.
Mangumi. Nikakapiga.
Sio umeniingia kwenye kanga. Ile shilingi 100 yangu ilikuwa kwenye kanga iko wapi? Iko wapi?
Mama sijachukua.
Unijui. Kaa hapo, kaa hapo.
Mama nilichukua.
Kaa hapo.
Sijachukua, sijachukua mama.
Kaa hapo. Kaa hapa.
Mama nisamehe.
Kaa hapo.
Unakaa jikoni?
Mama nilichukua tu kamia tu kamoja, nisamee mama.
Ngoja nikuonyeshe.
Mama nisamee mama kweli.
Wewe si unajua uwizi. Unaiba shilingi 100 yangu.
Mama nisamee mama. Mama nisamee.
Unategemea mimi
Mama nisamee tu, nilichukua tu kamia tu. Mama moto.
Kwani uibe shilingi 100 yangu?
Ati jamani ndugu zangu, hilo kosa nililofanya na adhabu niliyopewa vinaendana kweli? Eti wamama wa hivi wapo hawapo? Wapo. We mamangu, kama ukiona mtoto ameonewa kama hivi utamsaidiaje? Utamuita na kumuonya. Je, kama sasa ukimwonya ndio utakuwa umeshamsaidia? Na mama yake akija akakwambia umwache mtoto wake utafanyaje? Eti mamangu, huyu mama amesema yeye mzigo ni kwa mama yake. Ukimwacha utakuwa umemsaidia huyo mtoto? Sasa ili tumsaidie tufanyeje? Tumpe adhabu na asichomwe moto. Na kitu gani kingine tunaweza tukasaidia eti dada? Kumchapa. Kwa mfano tukipeleka hata kwa balozi haisaidii, au kwa mwenyekiti kwenda kushtaki ili asaidiwe, au polisi inasaidie. Kwa hiyo tukiona matatizo kama haya ya watoto inatakiwa twende tukawasaidia hata kutoa taarifa kwa viongozi, si ndio? Si ndio jamani? Asanteni, na mimi naenda polisi.
Aha, umeenda kusema kwa watu eh? Umeenda kuomba ushauri. Wao ndio wanajua sana ushauri. Leta kamba yangu. Leta.
Mama nisamee tu, nilienda tu kuulizapo kidogo tu.
Leta. Sasa Tulia. Leo unaenda wapi? Kwa baba yako. Umenielewa? Ukakutana na mama wa kambo kule akakufundishe. Mimi mama yako sikufundishe. Ngoja aende akakufundishe tena ulivyo kopo.
Naenda tu, si babangu ndo alinizaga yeye. Naenda. Nabeba na begi langu.
Jamani, ndugu zangu.
Nani tu unanipiga ngata ngata.
Mimi na mtoto wangu anakaa kijijini, kijiji cha pili huko. Sasa majirani zake kule wameniambia mtoto wangu ananyanyaswa sana. Hivi ndio mmeshauri mimi nifanyeje? Nikamchukua nije nikae naye mwenyewe, si ndio?
Eti jamani, kina mama wenzangu, kwa mfano kama mimi, yule mtoto ni mtoto wa mume wangu kamzaa, ila tunasikia ananyanyasika. Tukiona matatizo ya watoto ananyanyasika, tunaruhusiwa kuwasaidia. Tukamsaidia mume wangu.
Watina tina, watina bana sobofa, sabasa pendo na sap, dukinje boso.
Watina tina, watina bana sobofa, sabasa pendo nasa, dukinje boso.
Ae watina tina, watina bana sobofa, sabasa pendo na sap, dukinje boso.
Watina tina, watina bana sobofa, sabasa pendo nasa, dukinje boso.
We mzee Marugwe wewe.
Haina matatizo kabisa. Sasa naona nyumba ya baba yako inapatikana pale.
Kwenye ile hiyo nyumba hapo. Ndio kwa babangu.
Sasa pale ndio baba yako iko inapatikana. Baba yako nafuga mifugo mingi mingi. Baba yako inakuwa tajiri sana.
Kwa hiyo hapo tu ndio kwa babangu nikienda ndio namkuta.
Sasa nafika pale.
Baba! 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 Baba huyo! Baba huyo!
Naona baba yako.
Ndio huyu babangu sasa.
Asante sana mzee Marugwe, asante sana.
Haina matatizo.
Nashukuru huyu amefika.
Mtoto yako anafika.
Nashukuru sana. Huyu ni kijana wangu wa kwanza.
Haya, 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 haya. Karibu Mburumburu kwetu.
Asante babu.
Haya.
Haya, nawatakia maisha nzuri kabisa.
Haya, kwa heri bwana. Haya.
Haya, haya.
Elunje.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo? Hey.
Jambo.
Elunje, mbona makovu namna hii?
Wewe unasema tu hii tu. Nishazoeaga tu mamangu ananichomaga hata makisu ya moto sinaona hata huku hivi. Nishazoea tu hiyo baba, hata isikupe tabu. Mimi kupigwa pigwa na mamangu ameshaniambia ili mama rakambo linapiga.
Mamako, sawa? We, Elunje. Huyu ni mamako, takiwa muheshimu Elunje, sawa? Huyu ni mamako, mamako ana shida kabisa, sawa?
Anapiga huyu nishaambiwa.
Nani? Mtoto wetu bwana, kijana wangu wa kwanza.
Na huyu.
Na huyu hapa ni mdogo wako Juli. Sawa?
Ah, shikamoo mdogo wako.
Ni dada yako, sio mdogo wako, huyu ni dada yako Juli.
Mtoto yuko wapi?
Kababu yuko wapi? Mlete kababu aje msalimie. Hey, kababu njoo.
Usihangaike mtoto huku mwenyewe njoo.
Njoo msalimie kaka, njoo msalimie kaka kababu. Na mdogo wako mwingine huyo hapa kababu.
So, salimie.
Wewe. Leta leta. Mtoto. Shika basi. Basi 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 nyamaza. Elunje. Mwache mtoto wa mtu huko, sawa?
Baba kidogo.
Sawa, mwache kabisa mchezo, mwache, nyamaza kababu. Sasa Elunje, peleke Elunje sasa ni nyumbani, sawa
Lete nimpeleke huko kwa babu.
Aya, nendeni na kababu jikoni.
eh? Jisikie huko nyumbani, kaa huko huru, huku kote ni kwangu. Unaweza kucheza kote huku, sawa eh?
Baba na nacheza tu hata huko.
Cheza kote, usio na wasiwasi mtoto wangu. Sikuja kwa babako, usio na wasiwasi.
Mamangu ashanikatazaga mimi kucheza.
Hapana, cheza hapo kwa babako, sawa eh?
Amna, wewe cheza tu, haina shida.
Hawatanichapa huyo mama hapa.
Jisikie huko nyumbani mwanangu, hapa ni kwa babako.
Ona nacheza kote hadi huko.
Kote kule wewe cheza, sawa eh? Usio na wasiwasi.
Wewe kwa babangu raha tu nacheza eti kule kwa mamangu eti hata ucheze. Nenda kachunge ng'ombe, nenda kapike, kachote maji. Kwa babangu raha tu wewe. Nenda kacheze. Kwa babangu raha dodi. Kwa babangu raha. Kuku, njoo tucheze huku sasa. Babangu ashaniambia tunacheza hadi huku kote. Njoo. Njoo tucheze. Mimi nimetokea kule kijiji cha kule. Njoo toto. Njoo nikubebe ngongo. Haya njoo. Njoo kama ukinisumbua nitaacha kucheza na wewe sasa unanisumbua sumbua. Aha. Wewe nijui mimi ndio mama yako. Yangu Sinzia. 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 Sinzia toto sinzia. Sinzia. Sasa mimi najuaga kulaza watoto, unanisumbua mimi mama yako. Umekaa tumboni miezi 20 alafu unanisumbua sumbua. Lala hapo mtoto mzuri. Ukikojoa chiu chiu na kuchapa. Kwa babangu raha tu wewe. Na likofia la baba hili likubwa. Yanavaga hivi. Ina lisuruali lake ni kubwa. Kwa babangu raha tu wewe. Yako na mapoda. Mapoda ya mamaye.
Wewe Lunje, njoo hapa.
Raha kweli. Eti tu kwa mamangu eti usicheze nini nini nini. Oh. Kwa babangu raha. Oye. Kwa babangu kunayo raha. Oh. Ona chumvi ya baba kubwa. Kwa babangu raha. Raha tu kwa babangu. Oyo oyo, ingine ni kubwa. Ewe, kwa babangu tu raha unaambiwa cheza mtoto. Papa. Kwa babangu tu raha. Huku nitanenepa na kunenepa hata nacheza. We konda, angalia hiyo mizigo isianguke. Wewe abiria abirio. Wewe.
Wewe Lunje. Nini unafanya hapa? Ni kitu gani unafanya hapa Lunje wewe?
Ha!
Nini unafanya Lunje?
Ha, mume wangu. Nani aleta Ha, ha.
Ni mchezo gani unacheza huu hapa? Hem njoo. Njoo.
Mume wangu, mbona niko kuyu kitandani?
Mama usimwamshe, amelala mtoto. Mama kalala.
Elunje amenyonga kuku.
Amelala mama kweli hivi nimemsinzisha alikuwa.
Lunje umeniulia kuku wangu.
Mama unasikia alikuwa anafanya kwia.
Niache nimkomeshe.
Mume wangu.
Jamani, kwa tabia kama hizi mtoto nimfanyeje? Ni wa kuchapa eh? Subiri nimuonyeshe, njoo, njoo.
Eti jamani ndugu zangu na mimi ngoja kwanza mume wangu. Eti jamani, kumchapa chapa sana mtoto ni njia nzuri ya kumfundisha. Na pia kule kwenye ile familia nyingine nako pia walikuwa wanamchapa. Eti na sisi tukaendelea kumchapa atakuwa na maisha mazuri kweli baadaye? Si atakuwa sugu huyu? Mume wangu.
Mimi subiri sasa nitakuonyesha. Mimi
Ngoja nikwambie kitu. Unajua mume wangu hapa mtoto alikuwa anacheza. Na kazi ya mtoto ni kucheza mume wangu.
Jamani, huku ndo kucheza? Kwa hiyo mtoto unataka kusema akizaliwa kazi yake ni anacheza tu, anacheza tu, anacheza tu, sio?
Hapana mume wangu. Pia unaweza kumpa kazi Ila ziwe ndogo ndogo na zinazoendana na umri wake. Halafu pia mtoto apate muda wa kucheza. Unaelewa mwanangu?
Subiri. Mimi nakuacha mtoto zungumza naye.
Elunje njoo. Ha, Elunje. Umevaa tupi yangu? Hebu weka hizi nguo hapa. Elunje, hebu peleka ndani alafu uje hapa niongee na wewe mara moja.
Mama, mimi nitanunulia kama hii kubwa.
Njoo, njoo.
Mama, lakini usinichape tu
Sikuchapi, njoo, njoo hapa.
Mama unichape.
Hapana, sikuchapi. Hebu kaa hapa. Usinikimbie, mimi ni mama yako, sawa?
Wewe ni mama wa kambo, mama aliniambiaga mimi najua.
Hapana, hapana, usinikimbie. Nisikilize mwanangu Elunje. Unajua wewe ni mtoto mzuri na una akili sana Elunje.
Hapo ndo umekosea.
Nimekosea?
Mamangu mimi ashaniambiaga najua eti unanidanganya eti nina akili. Wakati mamangu aliniambiaga mimi sina akili huku ni kopo. Ukishika ukifanya hivi nafanya kokoro kokoro.
Elunje, wewe una akili, niamini mimi mama yako, sawa eh?
Hey.
Wewe una akili na pia ukisoma unaweza kuwa mkurugenzi, dokta au muendesha ndege mwanangu, rubani.
Mimi mama naweza nikawa yote hayo.
Ukisoma.
Sasa sikia sasa mama, kama mimi ukinipeleka, mimi napendaga shule sema tu kule kwa nipeleke. Lakini ukinipeleka shule mama, mimi nasoma, alafu nikisoma kabisa nakuja kuwa nani?
Na
Nakuja kuwa fundi baskeli.
Safi Elunje, ndio maana nakwambia una akili.
Au mama ile uliyosema dokta. Nakuwa dokta, alafu siku na wale wanatembeaga njiani hivi wamejiandaa kuchomwa sindano, si unawajua?
Wamejiandaa kuchoma sindano?
Wao hawani huko barabarani wanatembeaga huku hivi. Wameshashusha hivi wanajiandaa kuchomwa sindano huku kabutura. Wanatembea hivi wanaita mashadobado. Sasa mimi nikiwa na sindano natembea simeshasoma dokta, nikikutana naye tunamchoma cha. Nawachoma.
Safi kabisa, safi Elunje.
Mama.
Sawa, nitakupeleka kote huko, yote hayo utajifunza mwanangu, sawa?
Ndio mama.
Ila ngoja nikuambie kitu. Unajua hapa Elunje, wewe ulifikiri kwamba unacheza, lakini hapa umekosea Elunje. Angalia, umenyonga kuku, sawa? Umevuruga vitu vyote ndani.
Mama usinichape mama.
Mimi sikuchapi, sikuchapi. Sawa? Ila siku nyingine usivuruge vitu. Alafu pia nataka nikupeleke shule. Alafu twende nikuonyeshe sehemu nzuri ya kucheza, njoo.
Mama nichapepo tu hata kidogo nisikudhulumu.
Mimi sikuchapi kabisa. Twende, hata wazazi pia wanakosea.
Mama.
Mimi sijakuonyesha sehemu nzuri ya kucheza mwanangu, sawa?
We mama ndo sasa ungenizaaga sasa afu lile kule likawa ndo la kamba.
Elunje bwana, njoo. Njoo hapa.
Mama wewe unakumi.
Unaona hapa?
Hii mama hii bembea nilikuwa naiona tu kule kwa jirani nzuri.
Nzuri, katengeneza baba yako.
Kumbe babangu amesomea VETA anatengenezaga dizi.
Haya, bembea.
Iyo, iyo, iyo.
Huyo huyo. Huyo Elunje.
Iyo.
Huyo.
Iyo.
Babako ana akili anatengeneza bembea.
Iyo.
Sawa, unapenda raha.
Nzuri. Nzuri. Dada, dada unaona tena ya mwisho. Iyo. Nzuri.
Safi kabisa Elunje. Sasa pia nimefikiria swala la kukupeleka shule. Unamwona dadako Juli? Nataka muende naye shule Jumatatu.
Eti jamani, ndugu zangu, kama mimi najua kusoma na kuandika, kuna haja ya kwenda shule?
Muende shule. Sawa?
Mama. Nenda.
Leo ni leo, hai, leo na pamoja.
Wewe dada uli. Dada shuleni nilikuwa sijavaa shati. Mwalimu amekuja. Mwalimu amekuja. Hajakuja kuja kesho.
Wewe.